Okay, karibuni katika hii video nitaenda kuzungumzia parameter nyingine ambayo ni muhimu huwa tunadeal nayo kila siku ambayo ni median. Okay, median. Sasa median ni kitu gani? Tunajua wote kwamba median ni middle element ya data set yako, lakini ikiwa hiyo elements za data set yako zimekuwa arranged in ascending order, in ascending order. Kwa mfano a yetu hii hapo, okay, nikisema tafuta the median, okay, median hey, kwa utagundua kwamba median ni nne. Sasa nikwambia median ni middle number, middle number. For example hapa moja, mbili, tatu, nne, tano, zipo 11, tano. Kwa hiyo ina maana hapa moja, mbili, tatu, nne, tano, kwa ziko tano, ziko tano hapa katikati ngapi? Tatu. Sasa usifanye hivi, hakikisha hii dataset yako elements zimekuwa arranged in ascending order, maana yake imeanzia ndogo kwenda kubwa. Sitaki kukuonesha hii nne imepatikanaje kwa kutumia sorting. Sorting tena kuzungumzia mbele kidogo, sitaki kufanya hapa, lakini utambue, okay, utambue kwamba the middle element ni nne. Okay, ukianza kuangalia hizi namba, anza kupanga. Mfano kama hapa kwanza ni moja, mbili, mbili hapa tatu, tatu. Okay, tano nyingine za huku. Haya, chukua hizi zingine kubwa ziweke huku, utagundua nne ndio inayofuatia. Kwa hiyo you can get the median by arranging the number in ascending order. Okay, afu baadaye ndio utafute the middle number. Kama itakuwa middle number ni namba mbili, basi you can calculate the average between two numbers to get the exact the middle number. Okay, so that's all about the median.